Jose kakuwa sana. Ah, Jose mkubwa. Jose kipindi kile wakati mnaenda kwenye miembe kule.
Eh.
Ah, je, mlikuwa mnazingua kweli nyinyi, mlikuwa mna mambo mengi sana sana. Sasa hivi Jose naye yupo bana. Jose ana watoto wawili.
Ah!
Jose ana watoto wawili, ana watoto wawili bana.
Ah, kweli miaka imeenda sana mjomba. Watoto wawili.
Wewe ujioni kidevu hicho?
Hamna mjomba, mi bwana mishemishe nyingi, si unajua tunatafuta hela kwanza.
Ndio. Ndio, ndio.
Sasa ndugu yangu wewe kama amewahi kutoa wawili sio mbaya.
Ah, Jose ana watoto wawili. Jose mambo yamekuwa mengi sana.
Ah,
Anapitaga hapa. Kuna siku anapitaga.
Avitaki.
Anapitaga hapa anasalimia, mjomba, mjomba Nanga, mjomba. Na hajaacha mambo yake machepele machepele kama wewe tu.
Da. Vipi mjomba we anti?
Ah, bwana, unajua mimi sipendi matatizo.
Shangazi. Eh, eh.
Mimi sipendi matatizo.
Kabisa.
Mimi napenda kujifaragua kwa raha zangu. Lakini sasa mnapokaa mnaona mambo maraba, jambo wema.
Marahaba. Kwema.
Unapojifaragua kwa raha zako alafu unakuta mtu anaanza ngenge, fukuzilia mbali. Ah,
Aje kwanza mjomba wangu wewe mtata.
ah,
Yaani hicho tu ndio maana unashindwa kuwa na shangazi mapema.
hapana, inafikia wakati tuheshimiane. Si unanielewa? Tuheshimiane. Yaani wewe mimi nikikaa nisifanye mambo yangu, ukiuliza kuna mtu, usifanye vitu vyangu, ukiuliza kuna mtu wa bwana we. Mimi mwenyewe nilikuwa na mama yangu na sasa hivi napambana, mama yangu huko shamba huko.
Ah, mjomba.
E, vipi bwana?
Ah.
Ah, isipendi stress mjomba, nione hivi hivi.
Ah. Afu sasa mjomba, hivi yule D alikuwa anakujaga kipindi kile anakuja anatusaidia kazi hapa nyumbani. Hivi yupo yule?
Di yupo. Di yupo. Di sasa hivi yuko Mnazi Mmoja.
Mm.
Yuko Mnazi Mmoja. Kampuni gani? Kampuni gani? Ah. Hii kampuni ya usafirishaji ya Gembe Transport nini sijui, yupo.
Ah. Ah.
Yupo pale. Kuna siku kuna jamaa wangu alikuwa ametuma mzigo. Kuna jamaa wangu anaitwa Kino Crazy.
Ah, eh.
Kino Crazy alituma mzigo. Kino si huko nini South Africa ule? Kino Crazy, baharia huyo nilikuwa naye zamani kipindi hicho tuko gereji Ilala.
Ah, kina crazy. Ah!
Unapajua Ilala? Muda mrefu kweli tulikuwa gereji huko kabla hujafika huku maeneo ya Sherif Shamba ndio tulikuwa tunapiga kazi kule.
Eh, lala pajua muda mrefu.
Sasa yule alipata bahati yule mzamiaji aliondoka yeye, Amadi Mipotezo.
Ah.
Wote wale walisafiri, wale wameenda South Africa huko. Sasa yule Abdamani anakumbuka watu wa nyumbani. Kwa hiyo anatumaga vipaseli yeye.
Ah.
Vizawadi viwili vitatu anatuma sana sana sana. Sasa wakati siku ametuma naenda kuchukua ndio namkuta sasa yule.
Mm.
Nasikia mjomba Nanga shikamoo, kama unani?
Mm.
Kaji tu kafupi kafupi kamejana akapendeza.
Ah!
Akapendeza we watoto wa mjini wanasema di kajipata.
Amewaka sasa hivi. Ay, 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 na anavyojua mashauzi.
Ah, di kajipata bwana. Di kajipata kwa kweli.
Lakini wewe ukimtekenya sana ana nani ana nini?
Ah, mimi sipendi hayo mambo.
Eh?
Mimi sipendi. Mimi napenda mtu akiwa anataka kufanya jambo fulani afanye kwa matakwa yake.
Mm. Na. Ah.
Hali ni ngumu. Inafikia stage tusikae tukalazimishana vitu vya hali ni ngumu mno mno.
Basi mjomba, mimi bwana nimepita nikusalimie kwa sababu ni muda mrefu hatujaonana, na mimi nimefurahi kukuona mjomba wangu, nimekukuta mzima wa afya na unazidi kunenepa mjomba, kasoro shangazi tu.
Ah, ndio kweli. Kweli. Hamna, wapo hao.
Eh.
Hao wapo tu.
Ah, basi mi bwana mjomba, mi nikuache bwana.
Ndio. Ndio.
Mi niende nikuache, niwahi nyumbani niendelee na shughuli zangu nyingine.
Sawa, sawa nikutoe.
Ah, mjomba huyo. Mjomba. Basi mimi hapa mjomba, kwa sababu pale nanda napanda magari mawili, ndio maana nimetaka niwahi.
Ndio. Ah.
Nyumbani kule kidogo ni mbali. Sio kwamba nakaa Kinyerezi kule.
Ndio.
Nakaa Kinyerezi kule mwisho, ukishashuka pale Kinyerezi stendi kuna pikipiki unapanda 2000.
Ah. Sawa, sawa.
Basi mimi nikuache mjomba niwahi.
Manake hapa tupo bwana, hapa tupo manake maharage nayo yamekuwa bei siku hizi, mchele nao bei, basi we tafalani kabisa. Lakini ukiwa na vitu vyako vikawa ndani, yaani mfano kama mchele ukaweka ndani, unga ukaweka ndani, ukawa na maharage, ukawa na kindoo cha mafuta ya kula, ukawa hata na vitunguu, we mwezi unakuwa unaeleweka.
Naam. Naam. Ah, maisha yanaenda hapo mjomba. Ah, basi sawa mjomba, mimi nikutakie siku njema.
Wapi?
Mimi acha nitangulie mjomba.
Sawa sawa. Sasa Kevi.
Naam.
So, wewe ndo unaenda.
Mimi hapa ndo naenda mjomba.
Ndo unaenda Kinyerezi.
Naam.
Basi sawa. Maana sisi tupo hapa. Tupo hapa maana vitu vidogo vidogo navyo unajua vinasumbua umri tena. Mpaka tena mtu atume, sio hivyo tena makato. Unajua mama vitu vya kutumwa tumwa navyo hivi makato yamekuwa mengi. Kila sehemu anakatakata.
Makato bwana amekuwa mengi mjomba, kwa sababu siku hizi tunajua kodi jinsi zinavyoenda hizi.
Ndio, lazima tujenge nchi yenyewe.
Basi mimi hapa, mimi siku nyingine mjomba, tukija tutaongea zaidi, kwa sababu leo mimi nawahi. Mimi acha nikuache basi upumzike na mimi niwahi nyumbani.
Sawa, na gesi sijui 20,000 na ngapi, gesi 23,000, mkaa kipimo 2,000, basi we vitu vimekuwa vingi kweli.
Ah.
Basi sawa. Basi sawa basi wewe utakachojaliwa sawa, kwa sababu hapo gesi hamna, mkaa hamna, vitu vyovyote ndani hakuna.
Aha, yani mjomba, mimi kuhusu swala la gesi, mimi sipendagi unyonge nyumbani. Gesi ipo, unga upo, mchele upo, mafuta yapo, kwa sababu sinaishi mwenyewe bachelor na nimenunua na tambi kabisa nimeweka. Yaani mjomba, mimi gesi kwangu haijaisha. Haijaisha kabisa. Basi mimi nikutakia siku njema mjomba.
Sawa. Kevin.
Naam.
Wewe akili zako ziko sawa.
Mimi hapa mjomba, akili zangu ziko sawa.
Sawa kabisa, akili zako zinafanya kazi. Wewe Kevi, tukikaa tunazungumza pale, toka pale nakuelekeza. Si unanielewa? Hali halisi inayopitia mchana sio muda wa kunywa chai. Chai ni asubuhi na jioni tu, sio mchana. Ila mimi nakunywa chai pale na maji nini, maji ya moto tu yale na napasha tumbo. Wewe unakaa unasema kabisa, unakomaza misuli. Misuli gani? Misuli gani ya kukomaza?
Sasa mjomba, mimi mbona hapo sikuelewi?
Wewe utanielewa tu. Tumekaa pale, unaona kabisa mimi napasha utumbo moto na kunywa maji ya moto yale bila chochote. Wewe kama mpo wangu unashindwa kufanya lolote. Umeanza uchawi?
Ah.
Umeanza uchawi kusema sasa nikimsaidia mjomba mimi wewe hela zangu zitapungua, si ndio maana yake?
Ah.
Nakwambia hapa sasa hivi vitu vinatakiwa vikae ndani, mchele ukae ndani, unga ukae ndani, maharage yakae ndani, gesi hakuna, vitunguu.
Yaani mjomba bwana. Mimi hivyo vitu ninavyo mjomba.
Hapa kwangu hakuna. Wewe mshenzi ni mimi nakwambia kwako kwani? Mimi nakwambia mambo ya kwako hapa. Wewe unaondoka haya, mimi hapo unaniachaje? Wewe unaviondoka. Wewe ulikuja kufanya nini hapa? Kwa hiyo wewe unakuja tu ulikuja kunisalimia, si ungepiga simu?
Ah.
Mimi sina simu.
Mjomba. Lakini mjomba, yote yanatokea wapi mjomba wangu?
Shit. Hapa hapa yanatokea hapa hapa. Kwani unafikiri wewe umeyafanyia wapi? Wewe si umeyafanyia hapa?
Jamani.
Wewe umeyafanyia hapa na yanatokea hapa. Leta mambo ya kishenzi hapa. Wewe unashindwa kufanya lolote wewe.
Mjomba wangu wewe unalawama sana. Mimi labda nikwambie kitu. Mimi hapa sijatembea na kitu. Hela nilokopo nayo ni ya nauli tu.
Na kwa nini? Kwa nini unajua kabisa unaenda kwa mjomba wako? Kwa nini unakuja MTMT? Kwa nini unakuja MTMT? Wewe unataka uje hapa unikute nimekufa, si ndio?
Mjomba lawama huyu, mjomba lawama huyu.
Wewe unataka uje hapa uambie mjomba wako alikuwa kafa kwa sababu ya njaa.
Basi sasa, sawa mjomba, sawa mjomba. Mimi nitakutumia. Acha nifike nyumbani mimi nitakutumia hiyo hela.
Acha ujinga wewe, acha ujinga.
Mimi acha nifike nyumbani nitakutumia hiyo hela.
Hela iko nyumbani iko wapi?
Hapa sina hela, hela nakuja Ipo nyumbani.
Hela iko wapi? Hela iko wapi? Nyumbani unakaa na nani?
Mimi si nipo mwenyewe, hamna mtu wa kusema natuma pale. Sasa hivi hamna, nipo mwenyewe.
Wewe unuage vitu kwa kina Mangi?
Hapana.
Wewe unampigia rafiki yako yoyote anitumie mimi, afu ukienda nyumbani unachukua unampa.
Sasa mjomba, usirahisishe basi vitu kama hivyo.
Mpigie simu rafiki yako yoyote.
Si nimekwambia mwenyewe nikifika nitakutumia mjomba wangu.
Wewe ukuwa na hilo wazo bwana wewe, ukuwa na hilo wazo la kutuma bwana. Wewe mpaka mimi nikwambie ndio unatakuwa na wazo la kutuma. Wewe tangia mwanzo usingekuwa na hilo wazo bwana. Wewe tangia mwanzo wazo la kutuma ulikuwa una.
Bwana mimi mjomba, mimi nachelewa bwana mjomba.
Sio swala la kuchelewa. Umesikia Kevi? Hili swala sio swala la kuchelewa.
Mjomba,
Kama hivi unatoka mguu wako mguu wangu Kinyerezi. Unanigia hela mimi nirudi.
Sasa Kinyerezi wewe muda unaenda kufanya nini?
Siku kwako wewe hela umesema iko wapi? Wewe hela umesema iko wapi?
Mjomba,
Wewe hela umesema iko wapi? Kevi tutagombana.
nyumbani nikifika sina kutumia mjomba.
Unitumie vipi? Kwa nini unitumie? Twende ili tuepushe hayo makato, twende. Makato tunatumia kwenye nauli, mimi nachukua hela narudi. Twende. Sasa mambo ya kishenzi bwana hapa.
Basi mimi nalala hapa hapa leo, siendi. Nalala kwa mjomba wangu.
Alafu tunakula nini?
Nitakula chakula cha mjomba wangu.
Hakuna kitu hapa. Yaani hapa hakuna chochote.
Ah, wewe bwana mjomba wewe unazingua bwana mjomba bwana.
Mimi wewe ulivyokuja. Kevi kwangu usije.
Kevi kwangu usije, na nasema katika wapwa wangu, wewe sio mpwa wangu. Mshenzi wewe. Kofia kaa ganda la chungwa, mshenzi. Na dadangu wewe mtoto sio wa kwake, alisingiziwa. Mshenzi.